Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani limewakutanisha wafugaji kutoka maeneo mbalimbali mkoani hapa ili kuweza kujadili changamoto zinazowakabili hususan wizi wa mifugo na kubaguana kikabila.
Ambao hawazingatii utaratibu. Lakini pia tunapo soko rasmi, sio lazima alete mnadani, ng'ombe wako utakayemuuzia akifika huko mbele naye aweze kujieleza.
Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi Michael Manumbu kutoka kitengo cha polisi jamii mkoa wa Pwani amesema kuwa kumekuwepo na tatizo kubwa la wizi wa mifugo ambalo jeshi la polisi Pwani limepania kulitokomeza kabisa.
Lakini lugha kwa wageni inaweza kukubalika. Hapa mnadani ni ununuzi. Kwa hiyo sio wizi ili tuhakikishe kwamba tupate vibali kwenye mamlaka husika, kwa sababu wewe pia kama mfugaji au Komoro si wapi kule Tanga, watu wanakuonyesha mfugo shida, ng'ombe wa Kongo wanasema umelipa vizuri.
Hivyo amewataka wafugaji kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo na kutambua wezi katika maeneo yao, kwani toka wezi ni watoto na majirani zao. Hivyo swala la kuendelea kwa wizi wa mifugo ni swala la wafugaji wenyewe kuwafumbia macho wezi wanaojulikana katika mitaa yao, kwa kuhofia kwamba labda Masai akimwibia Mmang'ati hata Masai mwenzie akiona.
Lakini pia muhuri sahihi ya waliohusika, na kama ni gari ama sehemu ya mifugo ni yapi, ili usipate hasara. Kama unakutana hasara kwako, lakini ukipata
Zaidi msikilize kamishna msaidizi Manumbu akielezea.
Mimi naitwa Michael John Manumbu, ni kamishna msaidizi wa polisi na pia ni afisa wa polisi jamii mkoa wa Pwani.
Hebu tueleze leo tunaona mna kikao na wafugaji, labda nini malengo hasa ya kikao hichi?
Leo ndugu mwandishi wa habari, leo tumewaita wafugaji ili tuweze kufanya nao mazungumzo, lakini kubwa hasa ni kuwapa elimu juu ya shughuli yao nzima ya ufugaji. Tumeonelea kwamba tuite hili kundi kwa sababu kwa mkoa wetu kundi hili ni kubwa, karibu wilaya zote zina makundi makubwa sana ya ufugaji, lakini pia tumeona ni muhimu kuita hili kundi kwa sababu wamekuwa na malalamiko ya mifugo yao kuibiwa, na ambayo ni changamoto kubwa sana wanaoizungumza wao. Kwa tukaona kufanya nao mazungumzo, kuwapa elimu itakuwa ni njia mojawapo ya kutatua hiyo kero yao, na kwa sababu changamoto zingine zinatokana na wao wenyewe pengine kutokufahamu, lakini kwa sababu sisi ni wataalamu katika maeneo haya ya kupambana na uhalifu ama kuzuia uhalifu, tukaona ni vizuri tukifanya nao mazungumzo kwa lengo la kuwapa elimu ili kutokea hapa sasa tuone na tuweze kufanya tathmini baadaye kwamba haya matukio yamepungua au bado yanaendelea, na pengine kinachoendeleza ni nini, na kama yamepungua basi tuweze kuendelea zaidi katika kuchukua mikakati ya aina hii.
Kufanya kushirikiana kwa pamoja, naamini sasa tutakwenda kufanikiwa, kwa sababu chama cha wafugaji kimesimama imara na tumetoa elimu kwa wafugaji, wameanza kuacha ukabila, maana kulikuwa kuna ukabila ambayo ilikuwa inachangia akiba Masai akipita kwa Mang'ati, akipita kwa Masai kama hawezi kusemwa, akiba Mang'ati akipita kwa Mang'ati wenzie hawezi kufikiriwa, au kabila nyingine Msukuma na nini.
Naye mwenyekiti wa chama cha wafugaji mkoa wa Pwani Ngobere Msamau amesema wafugaji wanatakiwa kuwa na ushirikiano katika kupambana na tatizo hilo ili kulitokomeza kabisa.
Hizo tumeenda kuzifuta kwamba sasa wafugaji wote ni wamoja ndani ya mkoa wa Pwani. Na mimi nitoe wito kupitia nyinyi waandishi wa habari, mfugaji yeyote anayefuga Pwani, haijalishi yeye anaishi wapi, lakini maadamu ana mfugo Pwani, awe kiongozi, awe mfugaji wa kawaida, awe sijui kwa Ulaya, ni lazima tutambuane na wote tushirikiane kwa pamoja kutokomeza wezi na mambo mengine ya maendeleo ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo sasa tumeanzisha mpango ambaye tunataka tutambuane wote, lakini kupitia chama cha wafugaji ni lazima sasa wote tuwe wanachama wa chama cha wafugaji ili tuweze kuwabaini vizuri, kwa sababu ili hatuwezi tukafanikiwa haya kama kuna mfugaji ambaye ameweka ng'ombe.
Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.